Nani ananiahidi kumletea huyu mama kitenge Jumapili? Kitenge kizuri. Njooni watumishi wa Mungu. Huyu mama kwanza ana moyo. Nation wewe hatukupi. Wala mzungu hatumpi, tunampa huyu mama. Huyu mama ni shujaa kabisa. Haleluya. Mkumbatie tu. Usiogope corona bwana. Wale wanaopata je, walikumbatiana wapi? Mkumbatie mama yako kabisa. Jumapili, mzee kiongozi, simamia matoleo haya na waombee hawa wamama. Huyu hajaoa apate mke, huyu ndiyo msaidizi. Hujaoa upate mke, huyu apate mume kuokoka hapa, pate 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 mume kuokoka hapa.
Amina.
Useme hivyo,
Za kibinadamu sikutegemea kabisa yani. Lakini kila jambo na wakati wake. Wakati ukishafika hauna kipingamizi hata ufanyeje. Na anayefanya ni Mungu mwenyewe, wala si kwa akili zangu, wala kwa uweza wangu, wala si kwa nguvu zangu. Huyu hapa ni shemeji yangu ambaye kila siku alikuwa anaongea na Mister, nikupitie twende kanisani. Mimi nashindwa kwenda kanisani kwa sababu sina wa kuongoza naye. Kwa hiyo amefanya kazi ya ziada ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huyu ni mume wangu.
pate mume kuokoka hapa.
Huyu ni mume wangu. Samani, nitawapa historia fupi kama dakika 5, mnivumilie. Mume wangu tumeanza kuchukuana toka mwaka 1998. Ni pafupi kweli jamani. Na mimi nimekuja kuokoka nikiwa pamoja naye tukiwa Waislamu toka mwaka 2001 mwezi wa 9. Sasa piga mahesabu 2001 mwezi wa 9 mpaka leo anakuja kuingia kanisani. Hebu piga kwamba vita yake ilikuwa ya aina gani. Yaani piga hesabu. Mpaka leo amekiri kuja kuingia kanisani. Kuna mambo magumu nimepitia, yani hata kitabu cha historia ningeandika. Mengine shahidi shemeji yangu anajua. Lakini sikukata tamaa. Nilijua Mungu wangu hashindi, wala asinzii wala halali. Iko siku moja tu naamini itakuwepo, ambao Mungu amenifanyia bonus na kicheko cha hali ya juu kwa kweli. Nilikuwa natamani kila siku, nilikuwa natamani, lakini namshangilia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sitamwacha kumtumikia, nitaendelea kumtumikia zaidi na zaidi na kwa kiwango cha juu zaidi yani. Hakika namshangilia Yesu. Namshangilia Yesu. Nasema Yesu asante. Asante, amenificha aibu yangu na ameficha uchi wangu. Naitwa mwenyekiti sasa, baba simuoni yuko wapi, lakini Mungu hakuniacha. Mwambie mwenzako usichoke, songa mbele. Nawapenda.